Karibu Asili Yetu TV. Ni chaneli bora kabisa inayokufaa kupata habari, burudani, kurusha matukio ya sherehe live. Pia tunatoa promo za wasanii pamoja na kutangaza biashara kwa bei nafuu sana. Kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali kupitia Asili Yetu TV. Subscribe Asili Yetu TV.
Karibu sana mtazamaji wa Asili Yetu TV popote ulipo, natumaini mzima wa afya. Langu jina naitwa Ango G. Bana niko na
Mzee wa tatu hapa katika heka heka ya siku ya leo, ikiwa ni siku nyingine njema kabisa ndani ya Asili Yetu TV.
naona leo bwana umeamua upige t-shirt yako ya mzee wa tatu pale, unalinda brand. Unatangaza brand, sio unalinda.
So tunailinda kwa sababu hiyo haibiwi.
Haibiwi.
Tunatangaza brand.
Bwana mzee wa tatu, tuwakumbushe watu kwamba maandalizi waanze kuweka akiba.
Maandalizi yaendelee kuchukua sura mpya kila siku zinavyosogea, kwa sababu siku hazigandi.
Kila hazigandi. Na nakumbuka mwaka jana tulianza msimu kama huu, tulikuwa mdogo mdogo.
Taratibu.
Na mwisho wa siku watu wakaanza kutulaumu. Bwana, mbona mimi sikupewa taarifa nini ya
Mwaka huu tutegemee pia Mama T awepo, kwa sababu mwaka jana hawana.
Mama T mwaka huu tunakusalimia, lazima upambane. Na tuna wadau wengine ambao wao wamesema, tuna wadau kutoka Ludewa wasema hapana, mwaka jana tulikosa, lakini mwaka huu lazima tuwepo.
Kutoka Ludewa. Okay.
Kwa hiyo wageni wetu tunawakaribisha, lakini pia tuwakumbushe kwamba wageni wetu bwana, sehemu ambapo watapumzika nafikiri ni EFN Lodge.
EFN Lodge.
Tutawapumzisha hapo.
Tutawapa pale nafasi ya kupata mapumziko yaliyo na kiwango cha juu.
Baada ya kunywa kamnyweso hombolo waini nini, umechoka basi utaenda kupumzika hapo.
Asante. Lakini pia niwakumbushe kwamba bei za EFN Lodge ni bei rafiki, lakini kwa siku hiyo kwa wageni wale maalum special watakuwa wanalipiwa na Asili Yetu TV.
Kulingana na utaratibu, vigezo ambavyo tutakuwa tumeviweka.
Lazima.
Itakuwa kali.
No.
Bana, kwenye heka heka ya leo.
Heka heka leo bana, bado tupo katika mkoa wetu wa Njombe, lakini pia kwa wadau ambao wanaitazama Heka Heka leo tuko na mgeni. Huyu ni moja kati ya wasanii ambao wamechangiza kuonyesha sanaa ya uigizaji mkoa wa Njombe umechukua sura nyingine tofauti mara baada. Unajua ukiona watu tuko nao na wanaendelea kufanya kazi zinaonekana, basi unasema kwamba tayari changizo lao au faida ya uwepo wao inaanza kuonekana. Tuko nao Sharobaro wa Njombe. Bwana vipi?
Bwana, mambo vipi?
Zote.
Zote.
Sasa hapa nipo naangalia niende kwenye mic ipi.
Kwa umechagua ya mzee wa tatu.
Zote zije.
Zio zote wewe utajidai sana, moja tu.
Kama kawa.
Uhakika.
Mbona leo hujacheka? Maanake wewe kawaida yako kila ukiniona unaanza kwanza kucheka. Sasa sijuagi sababu ni nini. Kila ukiniona unaanza kucheka.
Si Sharobaro wa Njombe?
Unajua mimi kwanza wakati unafika hapa nikasema leo ni Muafghanistan amefika hapa au Mtalibani.
Au Mpalestina. Mimi nikajua Mpalestina.
Sababu nini? Hii ni vazi tu la kawaida.
Ni vazi.
Vazi tu la kawaida. Niambie mzee.
Ila tumezoea mavazi yao, of course wamezoea kuvaa watu ambao hata kama sio Waarabu lakini imani zao zinaendana na nchi za Kiarabu. Vipi upande wako?
Sasa mimi siangalii imani, mimi ni nachukulia kama vazi tu. Mimi siangalii imani zao na wala sitaki kujua na wala sijui.
Okay.
Mimi naona vazi limenipendeza, limenikaa unyama tunaondoka.
Sharobaro wa Njombe, karibu sana katika Heka Heka.
Mtoto haramu. Unajua jana wakati unaniambia kwamba bwana kesho kuna kipindi cha Heka Heka, kwanza nilikuwa nawaza kwamba unajua heka heka kwa Kibena sisi ni yani kucheka cheka. Nikasema ina maana mzee watatu anataka niende nikachekeshe au vipi? Heka heka, heka heka maana yake nini? Yani kwa tafsiri ya Kiswahili.
Kwa Kiswahili heka heka ni hali ya mihangaiko yani leo huku kesho kule, purukushani unasema ndo heka heka.
Ya mihangaiko kurupushani za hapa na pale.
Yani tuko na heka heka zetu za kila siku. Yani tunapambana kila siku.
Tunaendelea.
Hiyo ndio kwa sababu ndo maana haizoeleki, maana jana na leo panakuwa na utofauti pia.
Yeah, okay.
Okay. Hamna noma ndugu yangu, nimefika kwenye heka heka.
Asante sana. Bwana, huyo ni Sharobaro wa Njombe ambaye siku ya leo tutakuwa naye ili kupokea baadhi ya maneno yake, lakini pia kupata mchango wake wa kimawazo tu kuhusiana na sanaa ya Njombe jinsi inavyozidi kwenda, hususan tukiwa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Jana tulikuwa tunaangalizia Vipi, mbona hatuoni wachagua wasanii wa Njombe wachukue hata fomu hata ya udiwani?
Wachukue fomu, inakuwaje?
Kwa sababu uzuri wa udiwani bana, hata ukiishia darasa la 7 tu, cha msingi wewe unajua kusoma na kuandika basi.
Na kuandika hata ubunge pia.
Haina shida.
Unaenda kujiendeleza mbele kwa mbele huko, si pesa inakuwa ipo.
Kuna msanii mmoja asema yeye amesoma sana, ameishia form 2 ila akajiajiri.
Asante wasanii wa Njombe, tumesoma sana, lakini akaongezea kwamba nimeishia form 2, alafu anasema yeye ni msomi. Tunawasalimia nao.
Okay. Bwana Sharobaro wa Njombe, sisi leo hapa tunataka tujaribu kugusia namna ya aina ya sanaa ambayo wewe umeiendesha tangu ulipoianza, lakini mpaka leo hii umefika. Una kipi ambacho unakiona? Kwa sababu kuna mambo ambayo unaweza kufanya afu huoni kwamba unapiga hatua au uko pale pale. Kuna klipu yako moja ilitembea tukaona kwenye upande wa tuzo tayari umeshakata tamaa. Sasa hatujui umekata tamaa kwenye tuzo peke yake au paka kwenye sanaa huko pamekuvunja moyo kabisa.
Nimekata tamaa juu ya nini?
Ya kuingia kwenye kinyang'anyiro cha tuzo endapo zitatokea mwakani. Ulitoa kauli yako kabisa na ikaenea kwenye mitandao kwamba umekata tamaa, umevunjika moyo kutokana na kutokuridhishwa labda na namna ya mchakato mzima wa upatikanaji wa washindi. Sasa leo tuangalie kwenye upande wa sanaa vipi, na huku kidogo umekuvunja moyo au unaona kama vile huku bado unakomaa, huku pako vizuri?
Ngoja kwanza niliweke sawa hili. Mimi sijakata tamaa na wala sio kwamba sijalizika washindi waliopatikana. Mimi nilisema kwamba nimekatishwa tamaa kutokana na kauli ya mtu.
Umekatishwa tamaa.
Nimekatishwa tamaa. Sikukata tamaa na
Kauli ya nani sasa? Ya viongozi, wasanii wenzio, au ni waongeaji tu pembeni na mzee
Kauli ya nani sasa hii, ya viongozi ya nani?
wewe umejuaje kwamba nilikata tamaa?
wa tatu? Umesema mwenyewe na ipo kwenye simu.
Sisi ndo maana ya heka heka sasa.
No, yani unajua sisi tunapekua kwamba sanaa iko wapi, msanii gani kafanya nini, msanii gani kaongea nini, msanii. Ndio maana heka heka tunagusa kwenye mitandao ya kijamii, tunagusa maisha kawaida ya sanaa, tunagusa mpaka hata maisha yako binafsi wewe.
Lakini yeye amesema alikatishwa tamaa. Nani aliyekukatisha tamaa wewe?
Ndo sasa hilo swali ndo hapo mlipoona nilisema nimekatishwa tamaa. Sikusema nimekata tamaa.
Ndio tunatamani sasa kumfahamu nani ambaye anakatisha tamaa wasanii wetu ambao si tunaona kwamba ndo vitegemeo.
Niliweka wazi. Niliweka wazi.
Na hapa tunataka tujue sasa nani aliyekukatisha tamaa wewe?
Nilisema ni mwenyekiti Kidoti.
Okay.
Kauli yake ya kusema kwamba mkiendelea wasanii wa Njombe, mkiendelea kufanya kazi na Director Sniga hamtakuja kuchukua tuzo tena.
No, kufanya kazi. Tuzo sahau.
Sasa mimi hapa Sharobaro wa Njombe toka nimeanza kufanya kazi na shuti na Director Sniga.
Mimi nikuulize swali. Okay.
No, okay.
Na Kidoti kashasema hivyo. Hivi hata ungekuwa wewe kuna umuhimu gani mwakani kushiriki tena tuzo wakati ameshaweka wazi? Mimi sio mnafiki.
Lakini Sharo
Sasa naomba nikuulize.
Mimi naongea kitu ambacho
Umekiri mwenyewe kwamba tangu umeanza sanaa wewe unafanya kazi na Director Sniga. Tumezoea wasanii wengi iwe ni wa mziki au wa filamu huwa wanapenda kuchanganya mikono, leo na director huyu, kesho, ili kuleta ladha tofauti na pia kutafuta vitu, kwa sababu wanasema kila director ana vitu vyake ambaye akiviweka kama vinakuwa tofauti na director mwingine, ndio maana madirector wanakuwa wengi. Wewe kufanya kazi na director mmoja kunaonyesha kwamba ndo director bora kuliko wote ambao unawafahamu wewe, au ni kwa vile ndo director ambaye labda kwenye upande wa kimshiko, yani hela mnaendana, labda kwamba huyu bwana gharama zake mimi nazimudu, huku kwingine kidogo bwana wako juu sana au wako chini au viwango nini, we kipi ambacho kinakufanya ung'ang'ane zaidi kufanya kazi na director moja badala ya kubadilisha badilisha kupata ladha tofauti?
unajua mimi sio kwamba nafanya kazi na director mmoja au sio kwamba nimejiwekea huo utaratibu. Madirector wajitokeze hapa Njombe mjini. Director nani zaidi ya Sniga?
Chidi yupo, Director Chidi yupo, CK yupo.
Mimi nilikuwa sifahamu. Mimi nilikuwa sifahamu. Sasa
Wewe mwenyewe pia ni director.
sijajua kama mfumo unatakiwa mimi ndo nifanye kazi ya kuwatafuta madirector walipo ili nifanye nao kazi, au wao wakiona nafanya shughuli hizi inabidi waje kibiashara. Hii sijajua imekaa vipi.
Hivi kwenye mfumo wa sanaa kati ya msanii na director huwa nani anaanza kumtafuta mwenzake?
Ndo hapo na mimi ndo nashindwa kuelewa. Mimi sikujua kwamba anafanya hizo mambo. Na natangaza hapa kama kuna director jamani mkoa wa Njombe, Tufanye kazi bila kubaguana, bila kuangalia kusema kwamba mimi najiwekea, yani mimi nafanya kazi na director huyu tu kama alivyosema Kidoti.
Njombe.
Hapana, mimi nafanya kazi hata huyo Mr Creation angekuwepo labda maeneo ya ambayo mimi nipo, kazi tunafanya.
Lakini mbona wasanii wengi tu wanatoka Njombe mjini wanaenda Makambako, wanafanya kazi na Christian, wanaenda sijui wapi, wengine wanaenda Mbeya, wengine wanaenda mpaka Dar es Salaam.
Wanafanya kazi wapi? Wanabadilisha madirector wengi.
Yaani changamoto wewe, kwa nini hutaki kutoka nje ya eneo lako official ambao unaishi kila siku?
Sasa
Kwamba ni nauli ndio changamoto au uoga wa kufika maeneo ambayo hujawahi kufika?
kutoka kwenda kufanya sehemu nyingine ina maana kwamba sijalizika na kazi ya pale ambapo napofanya.
Sio hujalizika.
Wanasemaga hata kusafiri tu pia ni zaidi ya elimu. Yaani ukibadilisha hata mazingira tu unapata elimu nyingine.
Kila kitu kinaenda na bajeti.
Afadhali umekuwa mwazi.
Siwezi kuwa mtalii wa hivyo vitu wakati yani bajeti yangu hairuhusu mimi.
Lakini Sharo, mimi nataka nikuulize kitu kimoja kwamba kwenye mchakato wakati unaanza wa tuzo, wewe ni kiongozi kwenye chama cha wasanii mkoa wa Njombe, uko mjumbe taifa, mkoa ya chama, wakati tunaanzisha sheria zilikuwa zinaruhusu wewe kuwania tuzo?
Yes. Ya mjumbe. Mkoa. Hiyo sio sheria. Hiyo
Ilikuwa inaruhusu kanuni.
Kanuni ambazo mlijiwekea kama viongozi.
tulijiwekea, sio sheria. Ukisema sheria ina maana kwenye katiba.
Kama mlijiwekea ni kanuni, tunataka tujue.
Ndio, kanuni zilikuwa zinasemaje kwa nyie ambaye ni viongozi?
Ndio, lakini nataka nijibu kwamba haikuwa, ilikuwa ni hiari mtu akitaka kufanyaje, akitaka kushiriki tuzo. Mimi niliongea na mwenyekiti Kidoti, aliniruhusu akasema kama unataka kushiriki we shiriki, hauzuiliwi, kwa sababu mimi nilipambania hii kwa maana kwamba kwenye kipengele cha mchekeshaji bora mkoa wa Njombe mimi nisiposhiriki nani atakayechukua tuzo? Unajua mimi nilikuwa sijui kwamba kuna wachekeshaji Njombe zaidi yangu. Nilikuwa sijui.
Au ulikuwa unajua peke yako?
Na mpaka sasa hivi sijui, kwa sababu huyo aliyechukua tuzo sijabahatika kumlink nikaangalia kwamba nini anachokifanya. Si umenisoma? Kwa hiyo niliona hii nisiposhiriki tuzo nitakuwa sijajitendea haki mimi mwenyewe pamoja na mashabiki zangu. So kusema kwamba eti nimemind kisa sijapata tuzo, hapana. Siwezi kumind wala siwezi kudoubt kwa hilo swala. Ndio niseme kwamba nimeanza sasa hivi. Ya, nimeanza, kuna wasanii nimeanza kuwasimamia. Lakini sio kwamba nataka niwarithishe kile kitu ambacho mimi ninacho. Mimi nataka wao waonyeshe talent zao. Ya, ni wasanii nao sasa hivi nawasimamia wasanii wawili. Nafikiri wanatosha sana hao wasanii, ni wawili kwa sababu mziki wa kusimamia wasanii na ujua ni mtiti mrefu. Kwa wawili hao wanatosha kwanza. Kwa hiyo nataka wao wajipambanie vipaji vyao, sio niwarithishe mimi. Kila mtu na kipaji chake. Yes.
Wengine bado hawajajua kwamba aina gani ya sanaa ambayo unaifanya wewe. Tumeambiwa kuna comedy ziko nyingi sana. Yaani ukiambiwa wewe ni comedian, kuna kuwa na aina tofauti tofauti za comedian. Wewe uko kwenye kipengele kipi sasa pale?
Okay. Ukiangalia kwenye bio zangu za mitandao kama Instagram, TikTok, nimeweka wazi pale kwamba mimi ni content creator, director, actor na mchekeshaji. Yaani mimi vyote nafanya.
Sasa kwenye uchekeshaji kuna ile sijui wasema stand up comedy, sijui nini comedy, sijui nini.
Sasa hiyo niiweke wazi mbele ya hadhara, niiweke wazi kuhusu stand up comedy.
Wewe uko wapi?
Mimi sio mchekeshaji wa stand up comedy.
Wewe uko
Mimi ni content creator. Yaani ukiniita labda kwenye shughuli yako nije nichekeshe, nipange mapema ili niandae material ya kuchekesha pale. Lakini hapa ukisema kwamba hebu tuwekee action ya kuchekesha kwanza, hicho mimi siwezi.
Okay. Unatoka zero.
Kipaji sio natoka zero, sina kipaji hicho.
Kama kisije kikakukuta kama kilichomkuta Ngonzala.
Hivi mfano nikwambie ni content ipi ambayo uliwahi kuitengeneza ya uchekeshaji ambaye ikakupa umaarufu mkubwa sana mpaka na leo ukiangalia unasema kweli hapa nilichekesha? Kwa sababu kuna mwingine labda hajui kama uliwahi kuchekesha sana. Lakini sisi tunaitaka ile ambayo wewe mwenyewe unaikubali unasema hapa kweli nilichekesha.
Mimi nafikiri kipindi cha JPM Magufuli, hayati Magufuli, nimechekesha sana. Kipindi kile nimechekesha sana na bado naendelea kuchekesha. Yeah, unajua mimi naweza nikasema nimechekesha kwenye mi clip karibia zote, mimi naona kama naua.
You know.
Yeah, mimi naona kama naua clip zote. Nimechekesha kina ni Chuchu na shuti nao, na pamoja na wasanii wangu nao wasimamia.
Nachekesha sana na natengeneza content. Yaani nachekesha kwa kutumia content. Yeah.
Okay. Na sasa hivi una wasanii wangapi ambao unawasimamia?
Amesema
Hakuwepo.
Sikuwepo, nilikuwa nje kidogo ya wawili wa kike.
Sasa hivi nasimamia wasanii wawili. Ya wa kike. Dorcas na Hidaya.
Okay.
Yeah.
Huyu msanii wa pili umemtoa wapi?
Nani huyo?
Huyu wa pili nimeona ana trend sana sasa hivi, kila clip yupo.
Maana hapo nimesema na wasanii wawili, Dorcas na Hidaya.
Nadhani ni Chuchu,
Sio msanii wangu.
sio msanii wako.
Yeah, ni Chuchu nafanya naye kazi. Yeah.
Okay.
Family ninazo nyingi sana.
Nyingi.
Yeah, tukizungumzia family
hivi ni msanii gani ambaye mkubwa sana kwa Tanzania hii ambaye umewahi kufanya naye kazi, ambaye na yeye kidogo akubali akasema una kitu mwanangu?
ambaye nimefanya naye kazi.
Yani
Hata kama hajafanya naye kazi lakini akampongeza.
kwani wasanii wanakujaga wengi tu, tunaona kina MC Mboneke wanakuja huku, kina Mr.
Mboneke
Kazi wanakuja huku, kina yani wote wanakuja Njombe hapa.
wanakuja wengi.
Sasa tunategemea ni kama vile wasanii wa muziki kwamba amekuja msanii fulani anatafuta anafanya naye collab. Tumeona vitu kama hivyo kina MC Bando wamefanya collab na wameondoka, kina nani wamekuja kina Mtafi wamefanya kazi. Na nyie upande wa hakuna zile tabia za ushirikiano kama walivyo upande wa muziki?
Mimi naamini kwamba huenda sijafika level hizo au level zao. Naamini hivyo kwa sababu ulivyosema sijui MC Mboneke alivyokuja kweli nilimcheki, lakini sikuweza kujibiwa, ile nilitaka nikutane naye. Yeah, sikuweza kujibiwa.
Hakujibu, alipotezea.
Kwa hiyo mimi nikionaga nimemcheki mtu afu hajanijibu najua sijafika level yake. Kwa lugha nyingine tunasema mnalinda
Kuna kitu ambacho inatakiwa uwe unatengeneza kwenye kichwa chako wewe binafsi, kwa sababu tayari mwenzako ana brandi kubwa. Kwa hiyo utakapochukua namba zake za simu afu unampigia unamwambia mwanangu nitafute, yani kama vile naona kwa kwani usipambane na wewe umtafute umfuate mwanangu, wewe nimesikia leo labda yuko kwenye media fulani na wewe huko huko unaunga, au labda akafikia hoteli fulani huko huko, si ndo maana ya kutafuta brand?
No.
Au utakaje pale ofisini kwako?
Sasa labda tuseme binadamu tunatofautiana. Mimi si huenda mpaka sasa hivi sina connection na msanii yeyote mkubwa kwa sababu huenda nina mapungufu hayo kwamba sinaga ile kujipendekeza sana, yani ile mwanangu mzee wa tatu nakuja na kuvaa, yani niko chini ya miguu yako ile, yani naona kama najishusha mimi brand yangu sasa. Hata kama brand ndogo, lakini naona kama bado najishusha mimi. Kama sina namba yako na ku-DM, usiponijibu basi tuweke mfano, japo hayupo kwenye sanaa ya maigizo, MC huyo Bando.
Basi napotezea.
Bando ana respect sana. Bando nimeanza kumDM toka kitambo kabla hajaja hata Njombe. Alivyofika Njombe yeye mwenyewe kani DM Instagram yeye mwenyewe Bando akasema nipo nimetimba hapa.
Kwa mwanangu nipo kwenu.
Unataka tufanyaje? Ndio nikaenda nikaona naye tukaongea mawili matatu fresh. Japo hayupo kwenye uigizaji, yupo kwenye mziki. Ningekuwa na mimi kwenye mziki ningefanya naye kitu kama Snare alivyo.
Muziki umeacha?
Unajua mziki unahitaji wazungu wanasema investment ya kutosha. Ya, inabidi uwe na hela. Mimi siwezi kufanya mziki loko. Ya, yani mziki sijaacha, nitakuja kufanya mziki.
Pengine mtazamaji wa Asili Yetu TV hajui kama uliwahi kuimba. Ni aina gani muziki ambao ulikuwa unaimba wewe?
Mimi naimba hip hop na rap.
Ipi? Hip hop ziko nyingi, kuna hizi commercial zile ngumu zile, kuna hizi mkorogo za siku hizi, lakini bado kuna zile rap cartoon zile za yani unaimba huku unachekesha, walikuwa wanafanya kina Inspector Haruni zamani. Wewe uko kwenye rap ipi?
Wewe elewa kwamba mimi na rap, mimi hip hop. Naipenda sana hip hop.
Yes,
Naipenda sana hip hop.
Ngoma gani ya kwako ambayo ilikutangazia sana jina?
Mnaniita.
Mnaniita Sharobaro wa Njombe, mnaniita.
Mnaniita. Nenda YouTube andika Sharobaro wa Njombe, mnaniita. Yeah.
Tupe kipande kidogo.
Eh?
Sisi bana sanaa wanasemaga hata Mr.
Hiyo naiweza.
Sugu mwenyewe mbunge kule, lakini bado akiambiwaga vipi anatoa mistari.
Lakini sio hata Chalamila mwenyewe.
Okay.
Salete mic zote zote. Au moja inatosha?
Zote mbili. Haya baba, ngoja tukupe zote.
Okay. Hamwezi kuniita Sharobaro wakati bado mnanigusa. Sharobaro siku zote kwa mavazi yanatisha. Baada ya kujenga amani na shangaa mnajenga visa. Nikishapiga cheni nimetupia pamba kali, yani mnaanza kunigusa. Na upungia mkono na sepa zangu mdogo mdogo. Kupeana mikono hizo salamu long time ago. Nipe tano hiyo salamu imetawala mpaka kwa vigogo. Basi na
Baba,
Kigogo na
yeah.
hebu tuangazie usiku wa tuzo. Mapokeo kwako uliyapokeaje kwanza?
Vizuri tu.
Lakini nilisikia pale mwishoni kwamba wanahesabu 1 kwa Sharobaro, 2 kwa Sharobaro, 3, tuzo ikaenda kwingine. Hafu wakati wa kutoka Sharobaro hatukukuona, na tunakujua wewe kwenye event yote ile penye mkusanyiko ni mzee wa kujirekodi sana, lakini siku hiyo mambo yalikuwa tofauti. Au mzee wa tatu ulimuona anavyotoka?
kumuona wakati anatoka, ukweli nilimuona, nisiwe muongo, lakini utokaji wake sijauelewa.
Alikuwa
Alitoka kama vile mtu yupo around.
around
Yani hakutoka kama anaondoka sasa. Kwa hiyo kumbe yeye ndio ilikuwa ndo kutoka
ndo kutoka kwake. Ilikuwaje mzee?
Unajua kwa vile wewe ndio umeuliza hilo swali, ngoja nitumie mic yako. Unajua kwanza siku ile nilikuwa nimechoka sana, alafu na lile tukio lili take time sana kuisha. Unajua tukio lilivyoisha, sasa ningebaki nafanya nini? Kwanza nilikuwa natamani yani tumalize mapema kwa sababu nilikuwa nimechoka sana. Kwa hiyo tukio lilivyoisha mimi nikajikataa, sasa ningeenda kubaki nafanya nini?
Ukaamua kusema.
Ya, niliondoka kwa sababu tukio limeisha. Ningebaki kufanya nini?
Bwana, kwa ripoti ambazo zipo sasa hivi mwakani tuzo zipo, je, tutarudi
Jamani.
au kisasi kinaendelea?
Yani hapa kwanza niseme hivi, hizo tuzo zitakuwa zimetoka wapi? Ili
Si dada yetu, dada wa taifa anaandaa tuzo.
sasa hii ni mara ya tatu sasa nasema tena kwamba sitashiriki.
Sitashiriki. Jamani Sharobaro wa Njombe anasema
Asante. Bwana, sitashiriki.
sitashiriki.
Labda
Labda hizo tuzo ungeniambia tuzo zinatoka wapi, labda ningeweza
yani zitoke tofauti na zilikotoka mwaka huu.
Lakini sio mwandaaji wa mwaka huu.
kutokana sitashiriki kutokana na ile
Na kama ikitokea uongozi umebadilishwa, mwenyekiti sio Kidoti. Lakini wewe na Kidoti ni marafiki.
ya, lakini ni marafiki ndio, kwani tumegombana hatujagombana, lakini mimi nimeongea hivi kutokana na ile kauli kwa sababu bado na project nyingi na Director Sniga ambazo naendelea kuzifanya. Sasa nitashiriki tuzo wakati kauli imeshatoka kwamba mkiendelea kufanya na Director Sniga hamwezi kupata tuzo. Sasa nishiriki ili nigundue nini?
Asante. Bwana, kuna baadhi ya kauli ambaye pia Director Sniga naye alikubali kwamba huwa akikufanyia mara baada ya kukamilisha editing huwa akikupa kazi na unakuja unaongeza, anasema kuna rangi zako ambazo unazipenda sijui na nini, yani lazima na wewe uweke manjonjo.
Kuna karangi kako na kapenda, lazima uedit tena. Hii inakuwaje?
Ile
Hii ngumu mpaka unashushia maji. Hii ni ngumu hii.
ni ngumu kumeza.
Na hii ngumu kumeza hii. Hii lazima ushushie kwanza na maji.
Kwanza alisema wapi?
Tunataka kujua.
Mbona si
Amesema bana, labda kama hujaangalia tu interview, lakini amesema vizuri.
Fuatilia interview. Fuatilia.
Tulimwambia tulisikia kwamba Sharobaro wa Njombe huwa ni director na yeye. Kwa hiyo ukiedit kazi ukikamilisha ukimpa na yeye tena anarudia. Akasema huwa aedit sana, ila kuna rangi zake anazipendaga, huwa yeye ndo anapenda kuziweka.
Ila kuna rangi yake anazipenda.
Tukamuuliza kama kuna rangi kwa nini asikupe tu wewe uweke moja kwa moja? Akasema zile rangi bana wewe ulizidownload ni program hapo umedownload ni special kwa ajili ya kwenye simu, na yeye hawezi kutumia simu yeye kwa sababu anatumia mashine. Akisha kukabidhi wewe mambo yako mengine utajua mwenyewe unafanyaje. Tukamhoji pia kuhusu na quality kwamba issue imeanzia kwenye mashine alafu inarudi inaingia tena kwenye simu, inaanza tena kufanyia production nyingine, wana export tena. Vipi upande wa ubora quality yake? Na akasema kweli quality inapungua. Sasa tunarudi kwako wewe. Ni changamoto gani ambayo unazionaga kwenye kazi ya Director Sniga mpaka inafika mahali na wewe unaanza kuongeza rangi zako ambazo wewe unazikubali?
Unaongea.
Ni changamoto gani unazionaga?
Hapana, mimi siingizi kwenye simu na situmii simu. Ya, na laptop pale, kwa hiyo siingizi kwenye simu. Kwani
Hasa kwa nini uiedit tena?
sio
Yule si ndo director wako amekupa kazi?
ipo hivi. Ni kweli, lakini huwa naamua kusema kwamba ngoja nimsaidie, yupo busy sana. Ya, yupo busy.
Kwa hiyo analipua, kwa hiyo inabidi umsaidie.
Ipo hivi. Unajua ukitia rangi video kuexport inachukua muda. Ndio maana namwambia kwamba hii kazi nitaifanya mwenyewe. Sio kwa
Kwa hiyo yeye anapangilia story ilivyokaa, alafu then wewe unaenda kutia rangi unaijua wewe.
ana edit nini. Sio
Okay.
Kwa
vibaya.
Wana share.
hiyo huwa yeye akishaipangilia kwenye mipangilio yake zile scripts zote kila kitu, swala la rangi haweki, ana export bila rangi.
Kwa sababu ndo kama nilivyokuambia kwamba yuko busy sana. Yaani unajua nikimpa majukumu mengi sana naweza nikachelewa kuipata kazi.
Lakini ngoja nikwambie, kama director umemlipa na mmekubaliana, huo ubize unakuhusu nini? Wewe si nitakiwa upate kazi iliyo bora?
Unakuwa
Wewe si umeshalipa hela yako?
Sasa kwa upande mwingine sisi ni ndo nataka niongee hicho kwamba kwa upande mwingine sisi ni washikaji.
Au mnafanya kazi kishikaji?
Ni washikaji, okay.
Kwa hiyo kwa hatuchukuliane kibiashara ile userious, yani tunasaidia, yani naamua kusema bwana wewe nipe tu hivyo hivyo.
Na ndio maana wewe nipe tulete nitaenda kuweka Kwa hiyo ndio maana pia inakuia vigumu kufanya kazi na madirector wengine kwa sababu mshiko wako ni mdogo, mnafanya kifamilia.
Naenda kumaliza, naenda kufinish mwenyewe.
Hajasema hivyo. Mzee wa tatu.
Namsikiliza kwanza ama si tupo kwenye heka heka au tupo kwenye nini? Si ndio heka?
Ila mzee wa tatu, shikamoo.
Sio shikamoo tu, saluti.
Saluti kabisa. Hii nimeielewa.
Hiyo ndio heka heka sasa.
Bwana, hiyo nimeipenda sana.
Endelea, endelea.
Mzee wa tatu, mimi nafikiri huko tuhame bana. Bana, mimi tuliona ngoma ambayo umeifanya kama director kwenye ngoma ya Epolavu. Hivi yule jamaa aliyecheza na Epolavu yule mlimtoa wapi? Mzee wa tatu, tuliona ile video mwenzangu.
Nimeona wimbo unaitwa nini?
Director. Inaitwaje ile nyimbo?
Unaitwa
Ile
Raha.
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 Ngoma.
Jamani, yule jamaa hakuona sehemu nyingine ya kumchezea binti wa watu.
Alafu pia kimazingira, kiwasilia kwenye jamii, kama vile wewe kama director sasa ulilichukuliaje? Sio kama vile kumdhalilisha fulani yule msanii tayari mkubwa anatengeneza brand yake na nini, lakini bado ukamruhusu yule ambaye alikuwa video king akawa anafanya vitu kama vile, afu mbele ya kamera na mzigo ukatoka vile vile.
Video king yule jamani.
Wewe ilikupa ujasiri gani wa kufanya kitu kama kile?
Alifanya nini Video King?
Kwa sababu mimi nilipita kwenye comment kwenye ile nyimbo, kila mtu akasema jamani BASATA wako wapi?
Alifanya
Yaani aina
Aina alimiliki sana kifuani.
ya uchezaji
kumbe kifua. Okay. Sasa kifua alikuwa uchi.
mara nyingi kwa mtoto wa kike ni pamoja mwili wake una maeneo mengi ambayo inachukua sura nyingine kimtazamo kwenye jamii.
Lakini kile ni kifua. Yeah.
Kile ni kifua.
Hebu chukua ndo mke wako sasa.
Sasa
Yupo location. Yupo location. Si location.
sasa ile ni kazi, hatuchukulii kama
Si ndio ndo mke wako yuko location kazini. Alafu ndo mzigo umetoka vile.
sasa ukisema mke wangu, mimi sina mke na sina experience ya mke. Sasa ukisema fikiria kama mke wangu.
Okay, hiyo ameshaturuka kamba.
Sio nimeruka.
Ameshaturuka kamba.
Nataka nijue kwamba kosa ni kosa liko wapi? Yaani kosa kushika kifua au kufanyaje? Kwa sababu ni kweli mimi ni director na ndo nilio direct mwanzo mpaka mwisho, muongozaji, nimeongoza kila kitu kwamba hapa iwe hivi hapa.
Kwa hiyo
Basi kwa lugha nyingine tuseme hivi, alishikashika manyonyo ya watu bila utaratibu.
Okay. Sasa hayo manyonyo yalikuwa wazi au yalifichwa?
Yalikuwa na nguo, hata kama yako na nguo lakini ana mipaka yake.
Basi mimi ninavyojua alishika kifua. Kama alikuwa na nguo, kama alivaa nguo, mimi najua kilikuwa kifua, kwa sababu hatuwezi tukasema bwana ondoa manyonyo.
Wewe Sharobaro, hebu ngoja kwanza. Ngoja Sharobaro ngoja.
Sisi tulikuwa mimi nilikuwa na shida na kifua.
Tunataka kitu kimoja.
Ulikuwa na shida?
Na kifua. Kwa siwezi kusema
Ile idea.
Wewe sasa alikuwa na shida na kifua.
na kifua, siwezi kusema ondoa manyonyo, tuna shida na kifua kwa sababu manyonyo hayawezi kutoka. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna deal na kifua.
Asante Sharobaro.
Ile idea ni yule King alikuja nayo au director alitoa?
Idea ya nani?
Nimesema mimi ndo niliongoza kila kitu
Okay, akamwambia shika pale.
kwenye kifua.
Ukamwambia wewe Polavu tulia, ukamwambia wewe shika hapo.
Hapo wapi? Sema kifuani.
Director, madirekta Njombe tunawasalimia pia jamani, shukrani sana. Lakini
Na tunataka tujue pia ilichukua siku ngapi yani ile video kuiandaa.
ichukua siku moja ile.
Hapana. Hapana, sio siku moja.
Lakini pole pia nafikiri kupitia ile video ndo walipata paka ajali. Pole kwa ile tukio pia.
Na ilikuwaje kwenye ajali wewe ukwepo? Director hukupata ajali, na maana wewe uliwatanguliza wenzio, ilikuwaje? Na ile ajali ingewachomoa director.
Kesi ilikuwa yako ile, mimi nakwambia.
Bwana, okay, bado tupo kwenye Heka Heka mtazamaji wa Asili Yetu TV, lakini Heka Heka leo ni story nyingi na zinakuwa zinachukua sura tofauti tofauti.
Lakini
Hebu turudi, tuko kwenye msimu wa event. Unajua huu msimu ndio event nyingi sana zinaanza zikifanyika mpaka mwisho wa mwaka. Tukianza kwa uzoefu wako, tumekuwa tukiona wasanii wengi wa mkoa wetu wa Njombe wanafeli sana kwenye uandaaji wa event zao, iwe ni kutambulisha labda albamu au kuzindua tu video yake, kulaunch labda video au nini, lakini tumeona wengi wanakuwa wanafeli kwa sababu wanafanya promo zinakuwa zina maneno mengi na vitu vikubwa, watu wanatazamia kupata vitu ambavyo vinakuwa ni tofauti na kile ambacho wanakuja ukikuta siku husika. Wewe kama msanii unahisi wapi wanafeli? Kwa sababu na wewe pia umeshawahi kufanya event na ya kwako ni moja kati ya event ambaye zinazungumziwa sana katika mkoa wetu wa Njombe kwamba haukufeli wala haukufaulu sana, ila ni event ambaye mpaka sasa hivi kwenye wasanii hakuna ambaye imefikia ya kwako. Sasa tunataka kujua hao wenzako wanafeli wapi kwa Kinjombe huko.
I see. Mimi sifikiri kwamba wanafeli kwa sababu event nyingi nimehudhuria na matukio yanafanyika yanaisha. Kwa hiyo sijui kwamba watakuwa wamefeli wapi, kwa sababu kufeli ninavyojua mimi ni kwamba umetangaza kuandaa event au kuandaa uzinduzi alafu uzinduzi haujafanyika kabisa.
Labda tukwambie kwa nini wanafeli au tu.
Okay.
Ndio najua hapo, ndio najua kwamba
Wewe hujanisikiliza. Tumesema kwamba promo inayopigwa, maagizo na zile tunasema zile miadi tunayopewa, tunafika kule tunakuta vitu tofauti.
Ile ahadi tofauti.
Labda nikutolee mfano. Alikuwa na launch video Kaisari, tulifanyia Glory Launch. Tulifika mahali tulitimliwa, tukaambiwa tunapewa dakika 20 tu tumaliza shughuli. Sawa eh? Alifanya uzinduzi wa albamu, alikuwa Bialoni. Mgeni rasmi hakuonekana kabisa ukumbini, mambo yakaenda tofauti.
Hakuonekana.
Hizo ni baadhi tu ambaye nakwambia. Amefanya juzi kati hapa B2K, wametajwa wasanii kina Neo Mitego, sijui kina wote hawakuonekana.
Nei wa Mitego, Chino hakuonekana.
Yaani nakwambia tu matukio yanavyoenda tofauti. Tukaambiwa pale kwa B2K kutakuwa sijui na kwenda kuwatembelea watoto yatima, hapa haikufanyika kabisa.
Haikuwepo.
Sawa? Mambo yakawa tofauti. Tukafanya nani, palikuwa na usiku wa nyimbo za Kavo. Mambo yalienda tofauti, ilifika mahali hata tukaambiwa kutakuwa na vyakula, watu watakaa pale vizuri, kutakuwa sijui VIP na nini, sijui kila inafika mahali hata mtu unatamani hata kula tu, njaa inauma, hakuna hata chakula cha kununua kabisa, hakuna.
Watauza. Kama alisema kwamba vyakula watauza.
Na mtu ulishamwahidi ameandaa paka pesa yake, anajua nikifika pale leo naenda kujiachia pale na hivi, lakini pia bado limitation ya muda inakuwa ni ngumu. Yaani wasanii wengi wanaenda kufanya launch video au kutambulisha album ambayo inafika saa 6 kwenye kumbi ambazo tunaenda, unaambiwa muda umeisha, ondokeni.
Umeisha, mara taa zinazimwa.
Wakati tumezoea kwenye mikoa ya wenzetu wasanii, matukio kama haya ni usiku kucha mpaka saa 10 alfajiri, 11 kasoro, yani yanaenda taratibu, burudani zinakuwa nyingi, watu wanajiachia, kuna vyakula vinauzwa, vinywaji, yani watu mnaenda kama vile ndo mtoko. Kwa nini Njombe tunakuwa kama vile tunaiba muda, yani kama vile mtu ametoroka nyumbani?
Kiufupi tu.
ila mzee watatu naongea. Yaani nitaka nianze kusinzia. Unajua mimi nachukulia kama changamoto. Mimi naona kama hizo ni changamoto, lakini siwezi nikaongelea kusema kwa nini inakuwa hivyo, kwa sababu wao ndo wanaweza wakaongelea zaidi, kwa sababu wao ndo wahusika. Mimi naona kama ni changamoto. Kwa mfano ulivyosema kwamba sijui wanatangaza wasanii watakuwepo afu hawapo. Siwezi kujua changamoto zinazowakuta ni changamoto gani, au mgeni rasmi amesema anakuja ajaja. Kwa hiyo ni mimi naona kama ni changamoto.
Mwenzako Snella akaenda kwenye uzinduzi amelewa, uzinduzi kwake mpaka akatolewa kwenye
Mzee wa tatu.
Sasa hiyo ni yeye mwenyewe ndo anajua kwa nini alifanya hivyo.
Yule naye tunamtafutia, tutamweka kwenye kikaango.
Kwanza mimi nasikia hapa, mimi sijui uzinduzi wa lini?
Wa Snella albamu yake iliyopita ya mwisho, au hujui hata msanii mwenzako alifanya Milimani pale.
Lini ilikuwa? Hivi alilewa hiyo siku nilikuwa B2K ndo aliingia mle ndani siku ile.
Na B2K alikuwepo.
Hivi hajazindua tena toka pale.
Wote walikuwa wameelewa.
Hivi alilewa penye pale? Alikuwa amelewa? Maana mimi sijui, ndo nasikia hapa.
Bwana mzee wa tatu, muda umetupa mkono bwana.
Mimi sijui.
Hebu kipi kifanyike ili wasanii waweze kufanikisha event zao kwa ubora Kulingana na maneno wanayoahidi wadau na wapenzi na mashabiki zao kwa ujumla.
Event sio kwamba ndoto ya msanii kufika pale anapotaka kufika. Hapana, event ni kitu kidogo sana ambacho cha yani sijui event yani sijui niichukuliaje, ila na washauri wasanii wakaze sana kuimba, wasiimbe kwa kushindana, yani wasishindane kusema huyu amefanya hivi na mimi nifanye hivi. No, jipange. Kama nilivyosema hapo awali kwamba mimi sio kwamba siwezi kufanya mziki, naweza sana, ila nimeamua kwanza kutulia kwanza. Mziki unahitaji kuwekeza pesa nyingi. Nitakapoamka kuanza kufanya mziki ndipo mtajua kwamba nafanya mziki ule wa kweli. Kuna watu Njombe, kuna wasanii Njombe wanafanya mziki kwa kumaanisha, wapo wanafanya mziki kwa maana zao wao wenyewe, kwa faida zao wao wenyewe binafsi. Lakini msanii mzuri inatakiwa, yani mwanamuziki mzuri anayefanya mziki ambao anatamani ufike sehemu fulani, sio kwa ajili ya kitu fulani. Umeona, kwa sababu nasikia, naona mitandaoni watu wanaandika kuhusu wasanii wa Njombe. Sasa wengine wanafanya mziki wanahitaji sijui wanataka masifa sijui wengine wanataka
Za ghetto.
Bwana, mimi nafikiri tuishie hapa. Sharobaro, tunakushukuru sana kwa kuja kwenye kipindi chetu cha Heka Heka. Tumepiga stori nyingi sana
Na stories zipo nyingi, yani mkitaka hata na kesho mniite, stories zipo nyingi.
Stori nyingi.
Mimi naona hatujamaliza story.
Utaweza? Utaweza?
Naona story hazijaisha.
Utaweza kweli? Sio uanze kukimbia.
Nikimbie.
Heka heka hii baba.
Sasa heka heka, tumeshacheka sana.
Sawa. Bana, mimi sina la ziada.
Asante bwana. Mimi nikushukuru wewe ambaye mtazamaji wa Asili Yetu TV na mpenzi wa Heka Heka ambao ulikuwa nasi tangu mwanzo mpaka hivi tunapokwenda kutia nanga katika kipindi chetu cha Heka Heka siku ya leo. Tulikuwa naye mgeni Sharobaro wa Njombe, mwigizaji kutoka hapa Njombe mjini, ambaye naye ametoa changizo lake la kile ambacho anakihisi yeye kwamba ni mchango mkubwa katika sanaa, lakini kipi kifanyike ili wasanii waweze kupiga hatua nyingine katika sanaa. Ulikuwa nami naitwa Mzee wa Tatu, lakini bila kumsahau Uncle G.
Uncle G, kwa heri.
Asante.